Tunaambiwa licha ya mafunzo ya elimu ya ufundi hapa nchini ambapo takriban vyuo 501 vinatoa mafunzo hayo, bado mahitaji ya elimu hiyo kwa vijana ni makubwa ukilinganisha na uwezo wa serikali wa kutoa mafunzo hayo. Akizungumza mara baada ya kuzindua jengo jipya la mitihani la Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi NACTE, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Ufundi Dr. Shukuru Kawambwa amesema sekta ya elimu hususan elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi inakuwa kwa kasi kubwa ikizingatiwa kuwa idadi kubwa ya wahitimu ni vijana wa ngazi ya elimu ya msingi na sekondari ambayo inaongezeka kila mwaka, na kwamba wahitimu wengi hawapati fursa za kuendelea na masomo hadi ngazi ya vyuo vikuu. Dr. Kawambwa amesema vijana ambao wamehitimu wanahitaji fursa mbalimbali za kukuza stadi na maarifa ambazo zitawasaidia kukabiliana na changamoto za maisha ya kila siku na kuhimili soko la ushindani na ajira ndani na nje ya nchi.
Siku ya leo ni siku ya kipekee, siku ya pekee katika taasisi hii ambapo wote tunashuhudia uzinduzi wa moja ya majengo muhimu katika kuwezesha utoaji wa huduma za elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi kwa ufanisi zaidi. Tunapokuwa na nyenzo zaidi, nyenzo bora, kwa maana hiyo elimu ya ufundi na mafunzo yanaweza sasa yakatolewa kwa ufanisi zaidi.
Naye kaimu mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi Engineer Steven Mlote amesema kuwa jengo hilo limegharimu kiasi cha shilingi bilioni 2.7 mpaka kukamilika, pamoja na samani, vifaa na viambata ambavyo vilifanya kuwa bora kwa huduma hiyo muhimu.
Mitihani, yani strong rooms. Pia kuna chumba cha mitambo ya kompyuta, kumbi mbili ndogo na moja kubwa kwa ajili ya kusahihishia mitihani na maofisi. Na pia kuna maofisi. Aidha, kukamilika kwa jengo hili ni utekelezaji wa mkakati wa kuimarisha huduma za kudhibiti ubora wa vyuo na uendeshaji mitihani ulioanza kwa kununua mitambo ya kuchapisha mitihani.